Naam, fungua nami katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 19 mstari wake wa 29 hadi 31. Luke chapter 19 verse 29 to verse 31. Kwa kifupi tu pale Biblia inasema hivi: alipokaribia kufika Bethfage na Bethania karibu na mlima wa Mizeituni, aliwatuma wanafunzi wake wawili. Akawaambia, nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu, mtakapokuwa mnaingia kijijini, mtamkuta mwanapunda amefungwa ambaye hajatumiwa na mtu. Mfungueni mkamlete hapa. Kama mtu akiwauliza kwa nini basi mnamfungua, mwambieni Bwana anamhitaji. Tunapata kuendelea pale pata hadithi hiyo, lakini kilichonigusa pale ni kwamba huyo ni mwanapunda ambaye alikuwa amefungwa, na kulingana basi na vile Yesu alieleza pale kwamba hajawahi tumika tena, na akawatuma waende wamfungue huyo mwanapunda. Na la ajabu ni kwamba watu walikuwa pale, Yesu alijua, akajua tu kwamba watauliza kwa nini wamfungua, mbona wamfungulia. Lakini nikawa nakumbuka kule nyuma, yule ambaye alimfunga mwanapunda yule pale, hakuna aliyemuuliza mbona unamfunga. Lakini anapofunguliwa ikajulikana kwamba kuna watu ambao watajitokeza na kuuliza kwamba kwa nini unamfungua. Unakumbuka wakati Yesu aliweza jamaa ambaye alikuwa mgonjwa kwa muda, ilikuwa ndio ni siku ya Sabato, na huyo jamaa akawa anatamani kupona na Yesu akamponya. Jamaa wakaanza kuulizana, mbona akamponya? Wajua siku ya leo kisheria hivi na hivi. Yaani wanaulizana mbona akamponya. Lakini alipogonjeka hata siku ya Sabato, hata kama sio siku ya Sabato, siku zingine, hakuna aliyekuwa akimsaidia. Wakamwacha anateseka. Hao ni wanadamu. Watu ambao najaribu kuleta na maisha yetu, watu ambao wako katika maisha haya, haja yao wanafurahia kuona ukiteseka. Lakini utakapofaulu, unapoanza kufaulu, wanaanza kuuliza kwa nini unafaulu? Why? Kuna watu ambao, do you know kwa nini kuna waganga na wachawi na walanguzi na hao wote si walanguzi wa dawa za kulevya bali wachawi, tunaongea kuhusu waganga wale wafanya mazingaumbwe. Mara nyingi waganga hawafanyi mambo mazuri kwa wengine. Kazi yao ni kuweka pain kwa wale wengine. Ukienda kwa mganga, kama wewe ambaye unaenda kwa mganga, ni kwamba unaenda kwake ili aweze kufanyia mtu fulani asikie uchungu, ili hali hakuna kitu ambacho watafaidika nacho. Kwa hivyo ni jambo la kushangaza kwamba kufika mahali unaona kwamba wanafika mahali mtu anafanyia tu mwingine mazingaumbwe, mambo hali ambayo si nzuri, yeye akielewa tu vizuri kwamba hamfanyii chochote wala si kwa faida yote, ila anamfanyia tu kila ambacho anamfanyia. Maana kwa Biblia hapa, Biblia inasema kwamba wakaulizana, kwa nini unamfungua huyo mwanapunda? Kwa nini unamfungua? Kwa nini? Hivyo ndio mwingine anaona, akiona umefaulu anaanza kuuliza, hey, huyu sijui ushaiona, ukiona mchungaji anahangaika wanasema wachungaji wanakuwa hivyo. Mchungaji hakuna, ni watu wa kuhangaika tu. Lakini mchungaji akifika mahali amefaulu, wanaanza kusema huyu anatumia majini, huyu anafanya hivi, huyu anakono washirika, huyu wanaanza kuongea vibaya. Lakini ulipokuwa unateseka unalala njaa, hawakuwepo. Sisemi kwamba wachungaji labda wakona ama fanya nini, si wote wako wale, naongea kuhusu wale wako straight. Unapata kwamba alipokuwa aking'ang'ana hawakuwepo, lakini akishafaulu kidogo wanaanza kusema hii anakono washirika, wanaanza kusema huyu ndio huyo, unaona huyu anakona majini, akona mazingaumbwe. La ajabu ni kwani hawezi akafaulu tena? Haifai aishi na chochote, yafaa aishi tu kwa umaskini ndio furahi. Wanadamu hawafurahii kuona yeyote akifaulu. Ukiwa hauna wanakutoroka ama wanajifanya marafiki, kumbe ni unafiki. Ukifaulu ndio hao wanakuja, kumbe ni kutafuta maneno, wanakusema vibaya, wanasema huyu siku hizi amepotelea kwa uchawi na vitu zingine. Kwa hivyo hawakuelewi, hawataki ufaulu. Hao ni wanadamu. Wanamuona mwanapunda pale, wanasema walipofungwa hawakushughulika, lakini akifunguliwa wanasema mbona, kwa nini unamfungua wewe? Yaani wanakuwa ni kama wameguzwa mahali. Mungu atusaidie tupate kutambua kwamba hawa wanadamu wapo, na licha kwamba wapo watatuwazia kama haya, lakini licha hayo yote wanapotuuliza ni nani nini, ukiangalia mstari wa mwisho ambao tumesoma, mstari wa 31 pale Biblia inasema hivi katika mstari wa 31 kwamba sura hiyo 19, kama mtu akiwauliza kwa nini mnamfungua, mwambieni Bwana anamhitaji. Unapofika mahali mtu anafika mahali anaanza kuongea, anasikia vibaya kwa sababu umebarikiwa. Unajua kuna wakati mwingine hata mwingine anasikia vibaya kwa sababu unatumika na Mungu katika huduma na kadhalika. Kuna watu tu wapo hata kanisani, mtu anaona unatumika, uko katika hii ministry uko sawa, hii ministry uko sawa, hii nyingine uko na huduma tatu unatumika ndani vizuri, anaanza kusikia vibaya. Akikuongelesha kwa sababu anaulizana kwa nini unatumika hivyo, mwambie hivi, shughulika na yule ambaye alinipa huo huduma, ambaye ni Mungu. Wacha settle na Mungu. Akikuuliza we mwachie Mungu, mwambie aulize Mungu basi kama ana maswali, kwa sababu ni Mungu aliyekupa. Maana wakati mwingine wapo atakuuliza. Wakati mmoja mmoja anamwambia Victor, mbona unaweza ukakalimani hapa vizuri, unaimba hapa, unafanya, mbona Mungu akakupatia wewe hizo zote na mimi sina? Sikujua haya. Ningemwambia aende ushughulike na Mungu, atakuelekeza, atakwambia kwa nini na atakuelekeza. Kwa hiyo basi, mpendwa msikilizaji, wapo na wasikuvunje moyo. La kufanya, wasifanye uone mimi natumika na wanyang'anya kila kitu. Hapana, Mungu kama amekuita kwa hizo zote, wewe tumika, isikuvunje moyo. Wewe tumika, mtume kwa Mungu aliyekuita, na bila shaka mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo usikate tamaa, wacha tumtumainie Bwana na yote yatakuwa shwari kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Popote pale ulipo, basi make sure umesubscribe kwa channel hii. Mungu akutende wema, nawapenda sana. Kwa hivyo hapo chini kuna neno subscribe, click tu, wakikwambia sign in, una sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo kama una Gmail account ni sawa, ndiposa basi tukiweka mahubiri mapya uweze kuwa alerted. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, make sure ume subscribe, wakikwambia sign in, sign in na Gmail account yako, weka password yako, alafu mwishowe tutakuwa marafiki pale. Kwa hivyo alafu ukimaliza kusign in, kuna kaalama kakengele hapo, click ndio kuwe notified any other time tunapoweka kwenye YouTube. Kwa hivyo Mungu akutende wema, asante kwa kunitizama. Subscribe, subscribe. I love you all.